Yaani kikubwa ni kwamba mikataba yote inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Mikataba unaona wanasaini wachezaji inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza na wao wanafanya kwa makusudi. Yaani wana kusudio lao, kwa sababu kwa kiangalia asilimia kubwa ya wachezaji Kiingereza ni cha kubahatisha bahatisha, kwa sababu kama historia za elimu, za familia na nini zinakuwa mara nyingi hazitufevi. Kwa hivyo wao wanafanya hivyo kuandika kwa Kiingereza, alafu unajua Kiingereza tena cha sheria, sio Kiingereza tu cha kuongea kwenye tamthilia, ni Kiingereza cha sheria. Kwa hiyo yani kuweza kung'amua kila neno inabidi lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukiangalia. Kwa hivyo kwa wachezaji wengi, kwa sababu wakati mtu anacheza mpira, familia nani wote walikuwa wanamuona kama anapoteza muda. Kwa hivyo hata anapokuja kwenye mambo yake kushirikisha mtu mwingine inakuwa shida, yani kwa sababu kisaikolojia tayari yuko tortured, hahisi kama kuna mtu anaweza kumsaidia. Kwa hiyo mambo yote mengi anataka kufanya peke yake. Matokeo yake sasa mkataba wa Kiingereza na yeye hawezi kusoma, lakini pesa anajua ikiandikwa milioni 5 najua pale 5. Kwa hiyo atasoma kwenye pesa, atasaini, atahesabu za mezani zimefika sawa, lakini kule kwenye miaka alosaini na nini ni vitu vingine vinaweza vikawa havikuwepo. Na wakati ule unaweza kuta kwenye miaka karatasi iliyo kwenye miaka ipo sehemu nyingine, sehemu alosaini sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza akasaini pale, baadaye ikanyofolewa ile karatasi ya miaka ikaingizwa nyingine, saini yake ipo kwenye karatasi ya juu, kwa hiyo zikawekwa. Kuna vitu vingi vinakuwa vinachangia kufanya hivyo, lakini kikubwa ni kwamba lugha inayotumika ndo inakuwa inawabana wachezaji.
Wewe kwa upande wako ulikuwa na msimamizi au ulikuwa unafanya mwenyewe?
Mimi kwanza nilikuwa napata muda wa kusoma, na ndo maana mara nyingi viongozi walikuwa, yani kiongozi akisema mnasaini mkataba, ukamwambia naomba mkataba wangu niende nao nyumbani, yani nategemea basi kama kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo kama wa kwako, wanaweza wakamsainisha kwa wakati huo, kwamba huyu bana anajifanya anajua sana, lakini fulani si yupo, muiteni asaini. Lakini kama wanakuhitaji basi tutabidi wakuache ukasome na nini. Na kutolea mfano pia alishawahi kumtokea mchezaji wakati tunacheza Simba anaitwa Deogratias Munishi. Yeye waliitwa kusaini, akaomba mkataba kama ambavyo wengine tulikuwa tunaitwa. Sasa alivyoomba wakasema huyu naye anajidai sana. Kwa hiyo alivyoenda nyumbani hakuipigiwa tena simu. Yaani kosa lake ni kwamba kwa nini aombe mkataba akasome. Kwa hiyo unaona kabisa watu walikuwa kuna vitu vingi wanafanya. Kwa hivyo ikiwa sasa hawana namna, itabidi wakusajili kwa sababu mashabiki watapiga kelele na nini, utasikilizwa, utaenda utasoma, utampelekea mtu atakusomea, lakini mara nyingi nao walikuwa na block. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viongozi walikuwa wanajua nini wanafanya.
Pesa yako kubwa ambayo umeshawahi kulipwa kwenye mpira kwenye hela ya usajili ni shilingi ngapi? Na ilikuwa klabu gani?
Unajua kwenye masuala ya kipato kwa Tanzania sisi tumekuwa kidogo tunapunguza, hata sisi Waislamu unapunguza zile asadi kwa kutokutajataja sana vitu ambavyo unamiliki, kwa sababu sio kila mtu atafurahi kusikia ulipata kiasi gani. Lakini ingekuwa ni private, mimi na wewe naweza kukuambia tu na kuna, lakini kwa sababu hii inaenda kwenye public siwezi, lakini sio kiasi kidogo kwa wakati huo mimi napata, na sio kiasi kikubwa kwa wakati huu, kwa sababu inawezekana namba zimeshabadilika. Mimi naona sifuri zinabadilika, lakini kwa hela ni ile ile ambayo tulikuwa tunapata. Kwa sababu mimi nakutolea mfano, mimi wakati nasajili Yanga niliweza pale Matumbi Tabata niliweza kununua nyumba ya vyumba vitatu nikavunja na kuanza kujenga nyumba nyingine. Na nikikutajia hela unaweza ukaiona sasa hii ulifanyaje, lakini kwa wakati huo ilikuwa ni sawa na hii ambayo unaisikia sasa hivi. Kwa hiyo ni hela ambazo ziliniwezesha, yani ni hela ambayo nilikuwa naweza kununua labda nyumba yako pale na mimi nikaja nikakuhamisha. Kwa hiyo sio hela ndogo ambayo nilipata kwa miaka ya nyuma, kwa sababu ilikuwa watu wanasaini form sio mkataba. Kwa hiyo ina maana klabu ilikuwa inaingia makubaliano na timu, sio mchezaji. Yaani mchezaji ukija unasaini form mama ile ya kucheza. Miaka ilivyokuja ya mikataba ikaja sasa kila mtu anakaa na watu wanasikilizana. Na hata wakati wa mikataba bado watu walikuwa wanasema hivyo. Kwa mfano kama mimi kuna mwaka 2012 mkataba wangu ulikuwa umeisha 2012 naenda 13. Mkataba ulikuwa umeisha, nikawa nimekaa mezani na Simba, Tukawa tumekubaliana, lakini kuna vitu hatujafikia mwafaka. Yanga wakawa wako kama tayari kufanya, lakini shida yao ikawa kwamba wanasema sisi mchezaji wa anayecheza level ya timu ya taifa tunamlipa mshahara huu. Yaani kwamba sasa wenyewe wameshaweka level. Sasa pale tena mimi nikaona hapana, mimi sio mimi naingia mkataba wangu na kila mtu ana mkataba wake. Kwa hiyo ukisema mimi nitalipwa flat na kila mtu, hiyo mimi kwangu naona hapana. Kwa hiyo baadaye nikazungumza na Simba tukaelewana, nikabaki Simba. Lakini unaona kwamba bado hata wakati huu watu wanatumia flat salary, yani mtu analaba naye kwa sisi kwa level yetu mwisho ni hapa kwa mtu fulani, kwa watu wa aina hii.
Wakati
Bado inatumika kwamba labda mchezaji wa level ya national team tutampa kuanzia kiasi hiki mpaka hapa. Kwa sasa unaenda kupatana ni wewe, ukisema haikufai, si kama biashara tu. Machinga anaweza kuja hapa anauza kiatu shilingi ngapi? 25,000. Ah, akamwambia 25 wapi na 5,000. Yaani wewe mwenyewe unataka ili aondoke, sasa kama vipi leta.